Ekueme, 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 ekueme. You are the living God. And say no one like you. You are the living God. And say no one like you. Dunia na mambo yake jameni, dunia na mambo yake. Banduku, nilipenda leo tusaidiane, tushie sawa ba mama. Juu inawezekana kuko mabitu bumwa bumwa wenye tulishaka bukamata tu na tunabwacha vile paka leo inakuwa saba tunataishia mwabunyumba ya so mimi kuna vitu viwili ama vitatu vyenye mimi nataka nisulinye, na kama niko wrong mutaniambia, lakini kama naweza saidia mtu vraiment isaidie kweli. Nilipenda mama moja, dada moya mwenye ko ndani ya ndoa ajue kitu ile koselo mie selo kosta yangu. Mwanaume njo ananjaka kia kwambia mimi nakupenda. Pour votre information, mwanaume iko mwepesi kukuambia mimi nakupenda, me mwanaume iko kilo sana kukuprononcer, kukudéclarer sikupendi tena. Mwanaume kama uko kitu fulani nyina mwatire kwako, atasema I love you, je t'aime, ate prononcer. Mais c'est trop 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 rare mwanaume kuprononcer mkinywa yake kuwa mimi nakuchoka bwana, mimi nakushiba. Sijui kama tuko pamoja na mama moja na dada moja. Mimi nasema hivi, nitasouligner vitu viwili ama vitatu selon uongozi ya Roho Mtakatifu. Mimi nasema mwanaume iko mwepesi kukia kuambia mimi nakupenda. Iko ya kweli, iko ya bongo, ye na Mungu wake, ye ndani ya roho yake ndio anajua. Mais kwa kuiprononcer quand même biko ba courage. Banaume biko ba courage kwa ile mwa kabisa kwa ta Mimi naku ataisema. Mais pour que mwanaume akie prononcer mkinywa yake ke sikupenzi tena, ça prend du temps et c'est rare. Et c'est rare. Sasa ni kwako we mama, ni kwako we dada, kushimama kuzamu yako, kujua kusoma langage ya mwanaume. Utasoma langage ya mwanaume namna gani? Utasoma langage ya mwanaume selon gisi kuna kutraiter, selon vitendo yake envers weye peke yake. Alikwambiaka miezi zilizopita, miaka zilizopita je t'aime. Na sasa alikwambia je t'aime, mwenendo yake uliona jinsi kunatembea na we, consideration yenye kuna kukamata ni ndio na amina. Mais senye atakukatala ama senye atakuremplacer na mwingine, senye roho yake tageuka ile je t'aime alishende prononcer kwa mwingine mwanaume. Chunga sana na utazidi kuchunga sana kusema mpaka siku peke atandéclarer ke hanipendi. Utachunga sana, utachunga sana, utachunga sana. Ila mwanaume kukia déclarer ke sikupendi tena ni vitendo peke yake vyenye atakufanyizia. Sasa kama unakuwa stuck, ulishakwama, ulishajenga kimonima hivi kia maimani kia maconfiance ke huyu njo bwana vraiment wa maisha yangu mpaka kufa kuzikana. E bwana, njo kwenye uko nasikia mwanamke mingi biko nafanya hivi mwabu nyumba, unatubu, unaanza tafuta sa, unaanza tafuta masupports huku na kule ya kutafuta kukuconvaincre ke angali karoka angali tu.
Utachunga sana, kuteseka utateseka, na mwisho njo konona leo bananja tumaliza. Anaona basi huyu mtu nilishamfanyia binyi mimi naweza fanya, hapendi kusikia, hapendi kuelewa language yangu. Njo mwisho kona banaume banatupiga paka mtu rafika kunivo ya kukufa. Mwanamke mwenjangu, fasi yote kwenye uko kwenye utapata nafasi ya kunisikiliza, kama hii haiko message yako, inaweza kuwa ya mtu mwingine. Yenye ndakuomba tu sambaza. Yenye ndakuomba tu sambaza juu message iweze kusaidia mtu mmoja. Nimeintroduire pale na kuimba na lugha yenye siyue, mimi najua tu ya partie ya anglais, you are the living God. Mimi naamini iko nyimbo ya kutukuza Mungu, ya kutapa Mungu, ya kuabudu Mungu. Huyu dada Nigerienne ambaye anatingiza leo dunia, anapima kulamusha conscience ya batu ke danger iko. Ni juu alikuwa mtu mwenye iko anajulikana au-delà ya frontiere ya nchi yake, anajulikana juu ya kazi yenye alikuwa anafanyizia Mungu. Ndio maana tunayua, tumesikia pia kozi ya kifo yake. Lakini bapendwa, bamama benjangu, badada benye bashake ingia hapa mbulongo juu ya banaume kuba maltraiter, kubapiga, kubafanya nini, biko mingi benye hatuyue na hatuye sikiako wala historia kaitasikilikanaka. Leo kama tunakuwa na facilité ya kusikia mabari za huku na kule grâce ya evolution ya mateknoloji kwenye ilishafikia, na haiko kila mtu njo mwenyeko visage inyeko public. Niko na mfano mmoja, ndajituma leo kutaya jina, kama nishake sema mwa video yangu zingine sawa, mimi nitarepete tena. Nilikuwa Kongo, nilikuwa na kolegi wangu tulisomaka naye, tukasoma pamoja. Mwanjangu akapata bunyumba, anaolewa, anazala batoto wake mzuri. Comme par hasard nikakiaka jikuta mimi nanunua parcelle opposite na yeye kwenye yeye anaishi. Yani avenue njo natugabula, mimi nanunua parcelle hapa na kwake hapa. Senye nilimaliza process ya kununua parcelle, mimi nanja jenga, mimi nanja fondation. Nye peke mnajua makazi ya machantier. Mabitu yangu nye balikuwa nakia tumika no ku chantier kwenye nilikuwa najenga, zilikuwa naenda wekewa mulupango ya ule dada. Donc pour dire que ningeishiki mwa ile parcelle, tungikuwa tena bajirani na tulisoma pamoja, tulifamiana, tuliishi pamoja, dada wakiana. Acha leo ba Amerikene benye biko naenda ma operation juu bapate mareve. Alikuwa na reve, alikuwa na tai mwenye inele. Mako naangalia mtoto mwanamke mwenjako. So mabitu yangu ya chantier yenye bako natumikisha ku chantier bilikuwa nawekewa ndani ya lupango ya ule dada. Huyu dada kwa majina alikuwa anaitwa Vumi. Bwanake alikuwa anaitwa Daniel. Mekitu gani ilifikiaka dada yetu? Nye peke mnajua vitu vya Kongo, munaweza kuwa na gari parcelle, mais c'est rare mingi bapapa njo balikuwa tunatembezaka. C'est rare mukue bibi na voiture yake na bwana na yake, au munaweza kuwa nazo me mutakuwa na bashoferi. Hasa ikakutiwa muko na gari moya, bwana njo mwenye ana iko nayo. Huyu dada alikuwa mahali alitembelea, alikuwa na barafiki, anaona saa zinaenda, anasema hapana, ache nirudie kunyumba. Kwenye alikuwa kulikuwa shofere ya mwingine dada mwenye na na familia mzuri. Ule dada saa iko Goma, sitamtaja jina, yeye najizuiza. Akalomba lift Shofere ya huyu dada akampatia lift, anambeba na kia mwacha kwake. Kumbe bwana alishapanga deja. Ye alianja tangulia, alifika mbele ya bibi. Ye mukichwa yake anayua bibi yangu alisha mawivu mwa exagere. Ye anayua tu bibi yangu gisi iko kunyumba iko na babwana bengine. Mwanaume alingoyaka bibi yake nje ya lupango, balikuwa na clôturer materio kila kitu. Davumipea tonana. Mwanaume huyu Daniel alingoyaka mtoto mwanamke nje ya lupango, make kuna shukishiwa tu hivi mugari rekipere, alimutobola kisu sawa rebele. Sa rebele gisu nasikia ba rebele banavamia mugine, sasa anakamata moya kati yabo. Njo gisi aliwaka bibi mwenye anamzalia batoto mwibi kuna changia naye kitanda. Hizi habari batu ya Beni banazijua. Na kama ni bongo muni contredire. Mtoto mwanamke akakufa. Hakuna mwenye angivizungumzia. Ama kama vingizungumziwa vitazungumziwa kwa radio zetu lokali za mainteriere kule vinaishia pale. Wakwenda mprison ataenda ainsi de suite. Mais huyu dada habari zake zinatembea juu kwa njiko mtu mwenye anajulikana sana. Sasa ile example mimi naleta kuonesha tu kuwa banamuke mingi leo biko chini ya bulongo juu ya babwana abo kuba maltraiter ama kubaua. Sasa kama hatushimame, kama hatukeshe, kama hatualerte, hii virisi nyimi na compare sawa virisi ya COVID itatembea na itamaliza watu. Mimi narudia kwenye nilianjia, mimi nasema hivi, mwanamke mwenzangu, jua kuwa mwanaume ko mwepesi kukwambia I love you, mwanaume ko mwepesi kukwambia je t'aime, ila iko kilo sana kuprononse kwa ulimi yake hivi kemi na kuchoka. Iko kilo sana akie kudeklare ke e wana viishi. Me bitendo peke yake, bitendo peke yake, kama uko amezire ya kujua kusoma langage ya mwanaume mubitendo, mama utaelewa huyu bwana hana ta projet mwana mie, hana ta nia mwa kusema hawe, hana ta kwenye kona nibeba, hana ta nia kusema mi na yeye tuzekeshane tukamate danga pamoja, hana ta nia ya kusema tukomalishe watoto pamoja kama mshaka zala, haiko hata kwa vitendo peke yake.